ومن توسل إليه باتباع شريعة المحمدية قربه إليه وأدناه، ومن استنصره على أعدائه نصره وتولاه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أيده الله بالمعجزات باهرة، الذي أرسله خاتما للأنبياء والمرسلين وهداه إلى صراط مستقيم لينفذ الناس من الجهالة والضلالة ويهديهم إلى طريق المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة في الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، إنه قد فاز المتقون، حيث يقول جل سبحانه وسبحانه في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إلى آخر الآية. وقال حبيبنا مرتضى صلى الله عليه وسلم: الندم توبة. صدق الله العلي العظيم وصدق الرسول الحبيب النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Ahbabi wa ahbab ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, vipenzi na wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu mbora kuhimidiwa, Mola ambaye kwa uwezo wake na kwa nguvu zake na namna anavyojua kupanga manahaji zake amenijalia mimi ninaozungumza na wewe unaisikiliza leo hii tukaipata sifa tunaitwa ni Waislamu, tena tuna imani. Wakadhalika akajalia mimi ninayezungumza na wewe unasikiliza tuko katika kawanda miongoni mwa makawanda ambayo kwamba ni maeneo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile nimetuma sala na salamu kumlekezea mwongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumleta yeye juu ya mgongo wa hii ardhi, ndo nimekwenda kuipata mimi sifa na lahaja inayotajika kwamba naitwa mimi ni Muislamu, wakadhalika nawe unaitwa wewe kuwa ni Muislamu kwa sababu uko katika chini ya raya yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakadhalika sikuacha, bali nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo ndo tutaambulia katika hadafi ambayo kwamba ni kila yule anayoingia ndani ya msikiti ana hadafi hiyo ya kwamba akaiingie katika pepo. Ama baada ya hayo, ama ni maudhuu leo, ama leo hii tutakwenda kuzungumzia japo kwa uchache vitu viwili vinavyofuatana, ukikiacha kimoja bado hujafanya lolote. Wama adraka ma hiya, na ni lipi linokujuza ni vitu gani hivi? Cha kwanza ni tawakkal, alafu cha pili ni rajaa, kumtegemea Allah, alafu la pili kumrudia Allah. Huwezi funga safari kutoka nyumbani ukaja msikitini alafu ukaja ukalala tu, na huwezi funga safari ukasema namrejea Allah ukaja moja kwa moja mpaka ndani ya msikiti alafu ukaja ukakaa tukaanza kuchongoana. Ikiwa ni rajaa, umetoka nyumbani rajaa, umekuja moja kwa moja umeregea kwa muumba wako. Lidha umeregea, una yepi? Sasa haya ndiyo yale ambayo kwamba tunataka mimi na wewe tuambatane sako kwa bako katika muda mfupi ambao kwamba tuko nao, basi tuone namna gani vipi tunarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hatufundishani bali tunakumbushana. Usijenge vidharau vyako ukasema ataniambia yeye nani. Hapana, tunakumbushana tu, kwa sababu kila mmoja anao ujuzi kadri ya haja yake ambayo kwamba anajua, ila kuna kitu kinaitwa mughafala, tunakumbushana. Faya ibadallah, basi enyi waja wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, man tawakkala ala Allah, yule ambaye kwamba atajitegemeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yule ambaye kwamba atatawakal.
Subhanahu wa ta'ala, yule ambaye kwamba atarudi kwa Allah Subhanahu wa ta'ala fi kulli umuri, katika maisha yake yote, katika kila jambo lake, akawa kila jambo lake ulitegemeza kwa Allah Subhanahu wa ta'ala. Ni kuishi na mkewe, anajitegemeza kwa Allah. Ni kuwalea wanawe, anawalea namna anavyotaka Allah. Tembea kaa yake, anafanya anavyotaka Allah. Lala amka yake, anafanya anavyotaka Allah. Hafanyi isipokuwa anamhusisha Allah Subhanahu wa ta'ala. Haongei ila akiongea anamhusisha Allah Subhanahu wa ta'ala. Hatoi ahadi ila ahadi akitoa anaitoa kwa mujibu anavyotaka Allah. Yeye labda hacheki pia, ila akicheka anacheka kwa jambo analoliridhia Allah. Bimaana mambo yake yote anamtegemea Allah Subhanahu wa ta'ala katika kila mambo yake. Sasa yule ambaye kwamba atamtegemea Allah katika kila jambo lake, maakhidhi bil asbab kafa, katika kila jambo lake mtu huyo akifanya hivyo, basi huku ndio kunaitwa kufaulu. Kinyume na hivyo, basi itabidi tutafute formula nyingine. Formula ya kutaka kufaulu labda tukiitafute kwingine mbele ya Allah Subhanahu wa ta'ala, kwa sababu anamtaka Allah ni aende anavyotaka Allah, si unamtaka Allah unaenda asivyotaka Allah. Yeyote ambaye kwamba atataka kukurubia wewe ni aende vile unavyotaka wewe, si unamtaka mimi lakini unaenda na formula nyingine, basi mimi hutanipata. Hapa kiulimwenguni pia tunajua ni hivi. Sisi binadamu kwa binadamu pia tunajua kwetu ni hivi. Waman tawakkala ala Allah, na yule ambaye kwamba atamtegemea Allah Subhanahu wa ta'ala, fahuwa hasbuh, tunaambiwa huyo ndo mwenyewe, hapo ndo mahali, huyo ndo bingwa, huyo ndo msifiwa. Ikiwa kutoa yako unatoa kwa ajili ya Allah, basi ujue mfereji wa kukuletea ili upate kutoa tena kwa ajili ya Allah uko wazi. Ikiwa toa yako unatoa basi una kinyongo, bado hujaingia katika vile anavyotaka Allah. Najua mnanielewa. Qad ja'ala Allah, hakika amejalia Mwenyezi Mungu likulli shay'in qadra, katika kila jambo kuna mkono wake, kuna uwezo wake. Ile pata yako usiende kujisifu kwa wadharau wale ambao kwamba hawajapata. Kuwa unatembea juu ya hewa usiwadharau waliokuwa chini. Fattaqullah, basi muogopeni Allah Subhanahu wa ta'ala, watawakkal alayhi, kisha mtawakkali kwake, kisha mjitegemeze kwake, kisha kila jambo mnalolifanya mlifanye vile anavyotaka yeye. Tafuzu biridha, mkifanya hivyo mtafaulu katika radhi zake Allah Subhanahu wa ta'ala, atawaridhia Allah Subhanahu wa ta'ala. Mambo yako utayaona yako laini, yanakwenda tu, yanakwenda tu. Ni kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa ta'ala amekuridhia. Sasa ikiwa mambo hayawi hivyo, basi rudi nyuma, ujiangalie, jitafute katika shimo gani unakosea. Je, Allah yuko radhi nawe? Kama Allah atakuwa hayuko radhi nawe, basi fanya bidii kutafuta radhi. Vile unavyohangaika kutaka kumpata mwanamke, basi ndivyo hangaika kutaka kumpata Allah Subhanahu wa ta'ala. Vile unavyohangaika kutaka kuipata shilingi, kutaka kupata unga, basi ndivyo hangaika kutaka kuipata radhi yake Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah, Mwenyezi Mungu, la ilaha illa huwa, hapana mwingine ndugu zangu isipokuwa yeye. Wa ala Allahi, na kwake Allah Subhanahu wa ta'ala, falyatawakkali almu'minun, kwake wanatawakali tu waumini. Hapa tusitete ukaondoka na hasira, wala tuona sisi hatumtegemei Allah. Hili lishakuja andiko, wa ala Allahi falyatawakkali, kwa Mwenyezi Mungu wanatawakali waumini tu. Kama hutaki achana nalo. Wale walioamini ndio wanaotawakali kwa Allah, wasokuwa na imani hawatawakali. Lita tujiweke mbange mbange, jiweke kando. Kama humwamini kuwa kando, kama unamwamini basi tegemea, kwa sababu kwa Allah wanategemea tu wale waliomwamini. Qul, anatuma Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuniambia mimi ninazungumza mja dhaifu, na wao unisikiliza mwenzangu. Qul ya Muhammad, sema Muhammad, ya ibadi, kuambia waja wangu. Ni Allah.
Subhanahu wa ta'ala mukhatiban li rasulihi, Allah subhanahu wa ta'ala anamhutubia mtumi wake, mtumi naye aifikishe meseji hii leo hii niangukie mimi na wewe. Qul ya Muhammad, sema Muhammad, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, sema enyi waja wangu ambao kwamba mmefanya israfu, mmelimbikiza katika nafsi zenu madhambi na mijidhambi mpaka hamna hamnani. Mtu anaamini kwamba hawezi samehewa tena. Mtu yale aliyoyatenda yeye ashakata tamaa, yale ambayo kwamba zile desturi zake na tabia zake alizokuwa nazo, anajua wazi anaswali, hiyo sala yake yeye ana pretend. Mtu anajijua kutokamana na desturi alizokuwa nazo, basi Allah hawezi mpokea. Usisahau tunazungumza tawakkul, kutawakali kwa Allah maa raja, na kumrudia Allah, kwa sababu kila kitu ni chake yeye. Allah si kama mimi na wewe. Mimi na wewe, mtu akikuomba leo, akikuomba kesho, akikuomba kesho kutwa, mtondo mtondogoo, wewe utamkasirikia. Lakini Allah anapenda zaidi kuniona mimi na wewe tunamuomba. Ukimuomba leo anafurahi, ukimuomba kesho anafurahi, kesho kutwa anafurahi, mtoto anafurahi, mtondogoo anafurahi, unakuwa karibu naye. Lidha raja ni kitu muhimu wakati tunaiambatanisha na tawakkal. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, kwani tupo waja kama hao, yeye ni waja wangu ambao kwamba mmefanya madhambi mengi mengi, mmeyalimbikiza. Laiti itakuwa ni mchanga, huna hata nafasi ya kutoka pale. Laiti ingekuwa ni lami, basi imekufinika. Laiti ni kokoto, sasa ungekuwa wewe marehemu. Laiti angekuwa ni maji, ungekuwa umegharikika kitambo. Bali insanu ala nafsihi, kila mtu anaijua nafsi yake, kila mtu anajitambua namna alivyo, kila mtu ana ufedhuli wake. Ukimkosea kidogo tu anataka anakuuliza, unataka kuniona mimi mwenyewe? Kuonyesha kwamba tunatembea tukiwa maactors, tunatembea tukiwa wasanii. Ukimgusa kidogo tu anakuambia nakuona, unataka kunijua mimi ni nani? Kumbe wewe si huyu ninayemsalimia, ninayecheka naye, kuna mwingine zaidi ya huyu. Sasa huyo ndiye anayeambiwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anatumwa mtume aniambie mimi na wewe, na huyo ambaye kwamba ndio ukiudhiwa anakuja ili aonekane. Naona unijui. Mimi sina kujua unaitwa Salim. Hapana, wewe hunijui, subiri kidogo. Wengine wanapita mipaka na kuumba kivingine sasa hivi, ati yeye anaumba na kuchapa vibao mpaka ukifika kwenu semekana umegongwa na treni. Atakuwa amekuumba. Umetoka nyumbani ukiwa tofauti, unarudi mdomo umepishana. Hapo umemjua yeye ni nani. Qul, sema ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, kuambia waja wangu wale ambao kwamba wamefanya madhambi yalikuwa mengi, madhambi yale wale wamelimbikizia nafsi zao. Man amila salihan fali nafsihi, mwenye kutenda dhambi lolote anailimbikizia nafsi yake, mwenye kutenda jema lolote anaitendea nafsi yake. Allah anatuambia man amila salihan falinafsihi, mwenye kutenda mema anaitendea nafsi yake. Wa man asaa fa alaiha, na anayetenda maovu anaitendea nafsi yake. Ila tambua ya kwamba wama rabbuka bidhalamin lilabid, Mwenyezi Mungu hamdhulumu mja wake. Kile utakachopanda ndicho utavuna. Haiwezekani uende ukapande ngano, lakini siku za kuja uje uvune mahindi. Hili halijatokea, halijatokea. Basi enyi waja wangu ambao kwamba mmefanya madhambi mengi mpaka nafsi zenu zimezidiwa. Kuna watu wameua, kuna watu wamefanya abortion, kuna watu wamesengenya, kuna watu wamefitini, kuna watu yuaja msikitini lakini amedanganya, kuna watu amepiga, kuna watu wametukana. Yaani kwa namna mlivyo kimya, najua tunaingia moja kwa moja kwenye mishipa hivi. Watu wameyafanya yote haya. Mtu amemchorea mtu, tunamchorea kabisa, anaishi atapitia kama huyu, kinywa chapa yeye risasi ama chapa yeye magongo. Umemtuhumu mtu kumchafua jina, ndo aya hii inazungumza.
Na mimi na wewe sasa. Qul, sema Muhammad, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, enyi waja wangu nyinyi, enyi waja wa Allah nyinyi ambao kwamba mmefanya israfu ya madhambi na kuzilimbikizia nafsi zenu. Kisha anatoa pozo Allah, anatoa dawa akisema, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kutokamana na rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kuwa muwe waendelevu wa kuyatenda hayo madhambi, sharti mpitie katika sharti za tauba zile tatu kuu muhimu, mojawapo ya kuapa kutorudia, ya pili kujuta kwa nini ulifanya. Mkifikia hapo, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa, msikate tamaa, mrudieni Allah. Si ati niliyotenda mimi bwana makubwa bwana, mimi siwezi rudi bwana, hata naona haya hapo msikitini, imamu mwenyewe nimemtuhumu bwana, imamu nilimuita mzinzi kwa sasa atanionaje imamu? La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa kutokamana na rehema zake Allah. Kwa nini? Inna Allah, hiyo inna iliyoko pale, hiyo inna aliyoitumia Allah, inna Allah ni inna ya uhakika, inna ya uthibitisho, inna ya kwamba hageuzi neno lake hili wala halina umansuh. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yaghfiru dhunuba jamia, anasamehe madhambi yote. Wakati ukimrudia haki ya kumrudia, unamrudia na unajuta, unamrudia na unalia, unamrudia na umezidisha istighfar. Imepokewa mmoja kati ya wanazuoni anaota katika usingizi, yuko katika pepo, anaulizwa ni yapi aliyokufanya ama ni amali gani imekusababisha mpaka upo ndani ya pepo? Anasema wallahi najauta, nimefaulu mimi bisababi albukaa, kwa sababu ya kulia, kujuta, nalia siku zote kutokana na yale niliyoyafanya, wal istighfar, na kuleta istighfar kwa wingi. Hayo mawili ndio ambayo kwamba yamenisababisha mimi niingizwa katika pepo, wala sikupigana jihadi, wala si wingi wa nini, wala si wingi wa kutoa, wala si wingi wa kuongea ukweli, isipokuwa ninalia, nimekonda, namlilia Allah nikijuta. Wewe unajiona jabbar, nani mimi? Hawaniambii kitu, wanipiga kifua tukwambie kitu. Umesahau kwamba kabla mabuu wa kumenye funza wa kule, wale ambao kwamba uko nao katika mwili ndio wataanza kuikaribisha sana kuvunjika vunjika. Umesahau wewe umetoka katika mchanga na utarudi kwenye mchanga, kiumbe dhaifu. Unasahau hili? Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yaghfiru dhunuba jamia, anayasamehe madhambi yote kwa yule ambaye kwamba atarudi haki ya kurudi. Wallahi tumeambizana madhambi haya yote, na ukiangalia katika nafsi zetu yako na wino wa dhahabu. Ulipiga ukadanganya, wengine wamefanya liwat, wengine wametembea na mabibi za jirani, wengine wametembea na mabibi za wenyewe, wengine wamewazidi watoto wa watu, wengine wamelala na watoto wao, wengine wanatembeza watoto wa haramu, watoto wa zinaa wameenea. Sasa haya yote umrudie Allah subhanahu wa ta'ala, kisha umbakishe yeye peke yake, iwe unaliwakilisha jina lake Asattar. Yote niliyafanya, lakini nakulilia wewe Sattar, mwenye kustiri, basi nistiri mpaka katika uwanja wa Kiyama. Ya leo unajisifu yule mtoto wangu wa mazoezi yule, wewe unajisifu. Allah alikustiri ukilifanya, leo unakuja kulimwaya kwenye kijiwe kwa sababu shavu limejaa. Yule mtoto wangu wa mazoezi, unakuta sifa. Allah alikustiri, leo unamfanya Allah alikuwa mbuzi. Tupo, unaweza shangaa ukapata hata mimi ni wa mazoezi. Tupo. Basi ukija ukijitambua kwa mfumo huo, ikumbuke aya, Bwana Mtume anatumwa Especially inakuja kwetu kwamba tusikate tamaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Allah anasamehe madhambi yote isipokuwa kumshirikisha tu. Ukimshirikisha anachukia zaidi. Hiyo ni Surati Zumar. Vile vile anasema Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kwamba yeye anasamehe, anasema innahu huwal ghafurur rahim, yeye anasamehe tena ana huruma. Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na kulia kwako anasamehe mpaka ana huruma. Wale wana wa Israeli waliambiwa na Musa alayhi salatu wasalam, siku ya Kiyama atakuja Jibril na kitoa au kijarkeni. Kila kijarkeni kina maji ya adhma moja tu, yaani ukiweka kidole hiki kidole hakiishi, ni adhma moja tu. Wakati ambao kwamba kila mtu atakuwa amekimbia mpaka amechoka, kila mtu analia akisema ishtadda alayya atash, nasikia kiu kinanibana kiu. Umekimbia mpaka unalia na unamlilia naye analia, anasema ana kiu. Watu wataomba maji, kisha Jibrili atasema wamana, haya si maji, si maji haya. Haya jamani, haya si maji. Ni Musa anawaambia wana wa Israeli. Sema sio? Kisha watauliza ni nini haya? Kwa sababu macho yetu yanatuambia hayo ni maji, wewe unasema si maji. Sasa ni nini kama hatutapata stara? Naye atasema haya ni machozi ya wale watu waliojuta na kulia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kutoka ulimwengu uumbwe mpaka leo. Mimi na wewe tunalia kwa sababu bibi kakusaliti au mume kakuacha au mshahara mwaka mzima umeruka au umeliwa gambo au uliokuwa ukimparamia sana mwanadada ameenda kukuchinjia majini. Nikizungumza hivyo wenyewe wanaelewa. Amenikatia majini kabisa, kwenye maji kabisa, amenichinja, nimekufa kishujaa kabisa. Hizi ndizo sababu zinazotuliza. Lakini baada ya kwamba ulie, una mtoto wa zinaa anakanyaga ili hulii. Baada ya kwamba ulie, umerukwa na swala zote ili hulii. Najua mnanielewa, najikaza ili mnielewe na kufuata kinyumbani kabisa. Allah anatuambia katika Surat Al-Araf 156 anasema wa rahmati wasi'at kulla shay, basi jueni rehema zangu, huruma zangu zimezidi kila kitu, msikate tamaa. Mimi nina huruma na zile huruma zangu zimezidi kila kitu unachokiona, kimezidiwa na huruma yangu. Kwanza mimi nasamehe na nina huruma na hiyo huruma yangu imezidi kila kitu. Lidha, rudini kwangu, jiingizeni katika rajaa, rudini kwangu, nitawapokea ndoani nyote. Usijione wewe mgeni kwangu. Kama ni ugeni, ugeni wako ilikuwa sekunde ya kwanza unatungwa tumboni. Ugeni wako ilikuwa siku ya kwanza unaanguka duniani. Sasa hii hu mgeni tena. Sasa hii wewe ni mwenyeji mpaka uko katika maasalamu unaenda hivi. Mbona humrudii Allah? Alhadith, katika hadithi namba 419 fi babi raja ndani ya Riyadh Salihin, hadithi ambayo kwamba imetokamana na Abu Hurairah radhiyallahu anhu, Abu Hurairah asema kwamba amesema Mtume, rehma na amani zifikie, lama khalaqa Allahu al-khalqa, muda alipowaumba Mwenyezi Mungu viumbe binadamu, wakati alipowaumba Allah subhanahu wa ta'ala wanadamu ama viumbe, kataba fi kitabu, basi aliandika katika kitabu chake, fahuwa indahu fawqa al-arsh, kitabu ambacho kwamba kinapatikana huko kwenye arsh. Ameandika nini? Allah ameandika inna rahmati taghlib ghadabi, hakika huruma yangu imezidi hasira zangu, huruma yangu imezidi kabisa, zile hasira zangu zimezidiwa na huruma. Katika riwaya nyingine ya hadithi inasema ghalabat ghadab, imefinika hasira zangu.
Katika riwaya nyingine, sabaqat ghadab, imetangulia hasira zangu. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni imekubaliwa. Wa anhu qala, na imetokamana na yeye Abu Huraira bado asema sami'tu. So amekuja pale amekaa sema maneno yake ni Abu Huraira asema sami'tu, yeye alikuwa mimi na nakili tu, asema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia, nilikuwepo hadhir, wala sikuwa eti nasinzia, nilimsikia hasa yaqulu, akisema jaala Allahu rahmata mi'ata juzu, Mwenyezi Mungu ameumba rehema zake ama huruma zake 100. Huruma yani ule msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala ameutengeza 1 2 3 mpaka ukafika 100. Sampuli sampuli huruma zake. Wewe lia tu, wallahi, kila nikiona ile friend mimi najua mimi ni wa motoni. Arudi kwa Mungu. Mtoto wa zinaa, wallahi, niliiba, nilimsengenya. Rudi kwa Mungu, kama uombe msamaha unamsengenya, alafu rudi kwa Mungu. Kwa mwenyewe anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kuwa hakika Mwenyezi Mungu ameziumba rehema zake, huruma zake 100. Faamsaka indahu 99, katika hizi 100 99 akazibakisha kwake. Wa anzala fil ardi juz'an wahida, hapa kwenye ardhi huruma iliyoko ni moja tu. Hebu angalia hiyo pawa, angalia hiyo pawa ya huruma. Katika hii hadithi na katika hadithi nyingine unaambiwa huruma hiyo ndio husababisha hata mbwa akamchukua mtoto wake sehemu ya kwamba kuna moto akamweka sehemu safe. Ni huruma hii inafanya kazi. Huruma hii pia ni ile ambayo kwamba humsababisha ndushi akaenda kutafuta pilipili akaleta kwenye kiota kuletea watoto wake. Ni huruma hii inafanya kazi. Huruma hii ndio ile huruma mtoto analia, mama akamchukua mtoto wake akamnyonyesha, ndio huruma hii inafanya kazi. Moja tu. Wewe niambie, mzigo wa 99 ukoje? Kisha unazembea, hutaki kurudi. Ya rudi kwa Allah, kule ndiko Allah anatupenda. Kama ana hasira nasi leo tusingalipumua sote. Kama ana hasira nasi tunaingia msikitini alafu msikiti wote unageuka jiwe. Lakini ona tulivyoaga kifedhuli, nataka pilau ipikwe na narudi hapa. Mtoto wako akanunue matumbo na niko hapa. Angalia, unakuja kwenye msikiti tena unaaga kifedhuli na nunue matumbo na niko hapa. Kama haija hivyo utajua ninawaacha nyote familia nzima, kwani umeoa familia nzima. Akabakisha moja, akabakisha 99 kwake, moja tu ndio ikaletwa hapa. Hadithi hiyo ni muttafaqun alayhi. Na hadithi tena ambayo kwamba imepokelewa ni Muslim katika riwaya ya Salman al-Farisi radhiyallahu anhu asema, amesema Mtume rehma na amani zifikie, inna Allah ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu ametukuka, mi'ata rahma, ana rehma 100 Allah subhanahu, na moja peke yake ameifanya ndio ambayo kwamba imesababisha viumbe wote wahurumiane. Moja tu, 99 zimewekwa special kwa watu wa peponi. Hivyo huitaki ukazishuhudie hizo? Huitaki? Ngoja nikupatie huruma moja tu ambayo kwamba utaishangaa katika maisha yako yote. Hii ni huruma aqlia. Wakati baba anampata mama, mama alikuwa mzuri na baba naye alikuwa, wanasema kinata, alikuwa mzuri. Lakini sasa hii, hebu poteza wakati, angalia sura ya baba alafu angalia sura ya mama, yaani imebaki rahma, huruma tu. Kwa sababu ukimwangalia mama hana sifa labda ya kukaa na baba, ukimwangalia mama baba sura mbovu sasa hivi. Nini kinafanya kazi? Allah amesema waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, amejalia baina yao hao wawili mapenzi na kuhurumiana. Basi mapenzi huenda kuisha, alafu ikabaki huruma tu, kwa sababu baba alikuwa akitembea na bounce wakati huo, lakini sasa anatembea ana kijongo, hajiwezi, lakini bado mama yupo. Umeona? Qala Allah Ta'ala, Mwenyezi Mungu anatuambia Tawakkal ala alhayy alladhi la yamut, tegemea kwa yule ambaye kwamba yuko hai na hafi. Ukimtegemea kiumbe, kiumbe huenda akasinywa, kiumbe huenda akasikia ufedhuli, kiumbe huenda akalani. Huyu naye amezidi, aliomba kuniomba tu, lakini Allah yule halani. Mtegemee yule ambaye kwamba yuko hai na hafi. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, kama tulivyosema, na kwa Allah subhanahu wa ta'ala wanategemea tu waumini peke yao. Wasokuwa waumini wana sehemu zao wanategemea. Vile vile tunaambiwa faidha azamta, ukijipata umeshikika, huwezi, waona tabu, huna pa kukimbilia, fatawakkal ala Allah, mtegemee Mwenyezi Mungu. Rudi tu na umtegemee Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Waman yatawakkal ala Allah, na yule ambaye kwamba atategemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumetangulia tukasema fahuwa hasbu, yeye amepatia. Yule ambaye kwamba tegemea yake anamtegemea Allah, huyo amepatia, wala si mjinga, huyo ndo amepatia. Waqala jalla shanu, vile vile akasema Allah anatukuka, innamal mu'minun, hakika ya waumini wa kweli ambao kwamba wataingia pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala, ladhina ni wale ambao kwamba idha dhukira Allah, zama wanapotajiwa Mwenyezi Mungu, wajilat qulubuhum, nyoyo zao hushtuka. Ah, kumbe sisi tulozini pia kuna chance Allah anaweza kutusamehe tukimrudia haki ya kumrudia. Kumbe mimi ndo tuhumu, ndo sengenya, ndo katili, mimi ndo danganya. Wajilat qulubuhum, nyoyo zao hushtuka, nyoyo zao hujawa na joto, wao huwa na wasiwasi. Lakini cha kushangaza mimi na wewe hivi ninavyozungumza, unaniona na kupotezea wakati, time imeenda. Kuna mtu ameangalia saa zaidi ya mara 10 sasa. Kwa nini? Ni neno la Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini niwaulize swali, kwenye kuangalia mechi tunachukua dakika ngapi? Bila ya kuweka zile za kuongezwa, tunachukua dakika ngapi? 90. Piga hesabu ukifika nyumbani, angalia, piga hesabu yako, mechi 10 utakuwa umeangalia masaa mangapi? Mechi 10 tu. Na sisi tuna attend, utafikiri ni ibada. Alafu piga hesabu yako ndani ya swala kwa siku una swali dakika ngapi? Swala moja. Swala moja umezidi dakika 10, si ndio? Swala tano dakika 50, hujamaliza saa na hata moyo hauumii. Lakini katika mechi dakika 90 pale roho yako iko radhi, lakini mawaidha saa hii umeangalia saa mpaka umechoka. Innamal mu'minun, hakika ya waumini, ladhina ni wale ambao kwamba idha dhukira Allah, zama anapotajwa Mwenyezi Mungu mbele yao, wajilat qulubuhum, nyoyo zao hushtuka, moyo unashtuka, isije ikawa hii aya itanihusu, isije kama mimi nami naingia motoni, isiwe kama mimi pia Mungu ananikasirikia, isije nayafanya kama Mungu hajawaradhi nami. Wataka kuzungumzie pesa, kupata pesa, sijui nini. Tusirembane bwana. Tunazungumza swala tano wakati mimi na wewe ni wazinzi, inakuwaje? Mimi na mtoto haramu, naona mtoto haramu, tumekaa tuzungumzia swala hii, ndio itatujenga nini katika imani? Bibi yangu kimada, wako kimada, tumekaa tuzungumza swala tano, ya akhi, itasaidia nini? Ukiumwa na jino, toa jino, usitibu goti. Na hii ndio tabia yangu. Jino linauma, tutoe jino. Hutokuja na jino nikakutibu malaria, no. Tuzungumze yale ambayo kwamba tuko ndani yake ili tusaidiane na haya. Kuna leo na kesho. Je, nikikuficha na nikufe baada ya hapa? Ni kama masuhudia kwa sababu ya kutumia mdomo tu. Wajilat qulubuhum, nyoyo zao hushtuka. Wa idha tuliyat alaihim ayatuhu, na zama wanapotolewa dalili zake Allah na yale asoyataka Allah na yale anayotaka Allah na huruma zake Allah, zadatuhum iman, imani zao huzidi wa thabit. Bila shaka ukitoka hapo utamrudia Allah, utalia, kwa sababu tumeambiana baadhi ya salihin anaota yuko katika pepo, anaulizwa mema aliyofanya, anasema nililia sana na kuleta istighfar, nimekujenga sijakujenga. Kuna Khabithi anasema tu kilipiga ngoto hapa, ngoto kunja ngoto vizuri, piga CD nilizo na mawaidha na wazimu, anakuta ni mibari. Amekosa swala tano, swala zote za mwezi mzima, hana uchungu wa dini. Bibi akiondoka anakuja kuhadithia kijiweni, mke anauma, mke anauma wallahi. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Mwenyezi Mungu wanatawakal. Nikitaka kumalizia, kwa sababu muda haunasi, nikitaka kumalizia, qala Allahu ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyotukuka, mukhatiban linabiyihi, maneno haya akimkhutubia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimwambia kwamba akhbar ibadi ya Muhammad, waambie waja wangu, waja wanaozungumzwa bila shaka ni mimi na wewe. Isma mai, hebu sikiliza pamoja nami, hebu taal mai, tuandamane mimi na wewe mpaka katika al-aqaidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndani ya university ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiwa yeye ndo lecturer, alafu wanaambiwa ni maswahaba, mimi na wewe ni wanafunzi, tujifundishe. Anasema nini mtu? Anaambiwa atuambie nini mtu? Bwana Mtume anaambiwa waambie waja wangu wanaoniasi, anni ana la ghafurur rahim, mimi ni msamehevu na nina huruma. Angalia, hawaambiwi muttaqin mu'minin. Bwana Mtume anaambiwa waambie waja wangu wanaoniasi kwamba mimi hakika yangu mimi ni msamehevu na nina huruma. Tunaambiwa hivi kwa nini? Ili tujionee haya turudi nyuma. Ai, kivipi? In kunta shakur karim, ikiwa wao ni wenye kushukuru kutokana na neema nilizowapa, wana huruma lilmuti'in, hususan kwa wale wanaomtii Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kama wako hivyo, fa anni ana ghafurur rahim, hakika yangu mimi nina huruma lil asina, special kwa hao wanaomwasi Allah. Wajaa fi khabar, na hapa ndipo palipo lengo langu nikimalizia kabisa. Na imekuja katika habari, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaeleza katika kitabu Durati Nasihin, siongei porojo. Jaa fi khabar musnada ila rasuli sallallahu alaihi wasallam, imekuja katika habari Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaeleza maswahaba akiwaambia, qala inna rajula yu'maru bihi ila an-nar, kuna mtu nimeonyeshwa, huyo mtu siku ya Kiyama ameambiwa nenda motoni. Nimekwambia tunazungumza rajaa na nini? Wallahi hata hatupo. Tunazungumza rajaa na nini? Na tawakkul. Kutawakali na kumrudia Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume anawaambia masahaba, kuna mtu ataamrishwa siku ya Kiyama aende motoni. Mtu mwenyewe mkomavu anaambiwa aende wapi? Fa idha balagha thuluthi tariqi ittafat, huyu mtu atanyorosha, akifika robo ya mwanzo ya njia atakuwa ni mwenye kupesa, anaangalia right maskini, akiangalia left, ah, hivi ni kweli mimi naenda motoni? Ndio kina sisi eh? Mmeswali, tumeswali, tumetoa mawaidha, tumefanya nini, lakini nenda motoni. Anakwenda robo ya mwanzo ya njia, tafat, anaanza kupesa pesa, ah, hivi ni kweli ama ndo naota hivi? Wa idha balagha nisfu tariq tafat, na akifika nusu ya njia pia atapesa tena. Wa idha balagha thuluthi tariq tafat, na akifika robo ya mwisho ya njia atapesa. Lakini ujue Allah subhanahu wa ta'ala anamwangalia mtu. Fayaqulu Allahu ta'ala, basi hapa Mwenyezi Mungu atasema raduhu thumma yasaluhu, atawaambia malaika, hebu mrudisheni, mleteni yule, mleteni. Kisha ataulizwa lima tafita, lima tafita, lima, kwa nini Waende wewe, ondoka, nenda motoni. Mbona ulimkimbiza pesa? Taala, yasikilize maneno haya. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ananifundisha mimi na wewe kupitia kiumbe huyu. Fayaqulu, atasema ya Rabbi, Mola wangu, lama balagtu thuluthi tariq, muda nilipofika robo ya njia hii ya mwanzo nilipofika, tadhakartu, nimekumbuka kauluka, neno lako muda uliposema wa rabbuka alghafuru dhu rahma, kwamba Mola wangu au Mola wako ni mwenye kusamehe na kwake yeye kumejaa huruma. So fakultu, asema fakultu, nikaiambia nafsi yangu, la'allaka taghfira li, basi Allah utanisamehe mimi. Unaona watu wanaomtegemea Allah wanamrudia mpaka katika mawqif al-qiyama. Bwana Mtume anaeleza, falamma balagtu nisfu tariq, na zama nilipofika katika nusu ya njia, tadhakartu qawluka, ya Allah, nimekumbuka neno lako muda uliposema waman yaghfiru dhunuba illa Allah, hakuna anayesamehe mzigo wa madhambi nilokuwa nayo isipokuwa wewe Allah. Fakultu, basi nikajiambia, la'allaka taghfira li, huenda Mola wangu utanisamehe mimi, nenda motoni hivi, huenda utanisamehe kisha uniambie rudi, ingia peponi. Angalia watu ambao kwamba wanataka kuibembeleza pepo waingie katika pepo, itakuwa mimi na wewe hapa tupo hapa, lakini umetega mtego wa gambo. Uko hapa lakini ushatega mtego wa kumlaghai mtu. Asema walamma balagtu thuluthi tariq, na muda nilipofika robo ya mwisho kabisa, moto huu unauona hii gari, muda nilipofika thuluthi ya mwisho kabisa ya njia, tadhakartu qawluka, vile vile nimekumbuka neno lako muda uliposema ya Allah, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Nilipofika mwisho nimekumbuka kwamba ulimtuma Mtume Muhammad atuite na atuambie tusikate tamaa kwako, kwa sababu wewe unasamehe madhambi yote. Basi nilipokumbuka neno hilo, fazadtu tamaa, nikaja moyo wangu ukajaa tamaa. Basi kwa maneno haya, fayaqulu Allahu ta'ala idhhabu faqad ghafartu lak, nenda peponi, nimekusamehe mja wangu. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia maswahaba. Ndugu zangu, yeyote ambaye kwamba ana akili ni mwenye kuyakumbuka makosa yake, kisha akamlilia Mola wake, kisha akazidisha wingi wa istighfar. Inshallah Mwenyezi Mungu atustiri, atuhifadhi na atusamehe madhambi yetu ya kale na mapya, makubwa na madogo, birahmatika ya jalali wal ikram. Hadha.